Maalum itakuwa tarehe 3. Hii tarehe 3 hii hapa makao makuu ya klabu tutaandaa jogging ambayo itakwenda sambamba na supu. Hatuwezi kwenda kwenye kilele cha wiki ya wananchi hatujakunywa supu. Kwa hiyo Jumamosi tuna jogging hapa kuweka miili sawa, kuweka nguvu sawa kwa ajili ya sherehe kubwa ya Jumapili, lakini tutakuwa kuna supu hapa. Taarifa nilizozipata kuna ng'ombe kama 20 hivi wataangushwa hapa kwa wanayanga kunywa supu, kula nyama za kutosha, kujenga nguvu vizuri kuelekea siku ya Jumapili ambayo ndiyo kilele sasa cha wiki ya wananchi pale Benjamin Mkapa. Kwa hiyo niwakaribishe sana mashabiki wa Young Africans siku ya Jumamosi hapa makao makuu kwa ajili ya kuja kupasha supu, kukimbia kidogo, lakini pia kushiriki kwenye tukio la supu. Jumapili ni siku ya mechi pale Benjamin Mkapa. Mwenzangu Haji Manara atakuja kuintroduce hapa timu ambayo tutacheza nayo kwenye kilele cha wiki ya wananchi, atakuja kusema. Lakini baada ya hiyo Jumapili tuna after party ambayo tutaifanya pale warehouse. Kwa Jumapili tukiamka asubuhi tukienda Benjamin Mkapa, tukisherehekea, tukifurahi, tukimaliza mechi usiku tutakuwa na after party ambayo tutaifanya pale warehouse. Hiyo ndiyo ratiba nzima ya matukio ambayo tutayafanya Young Africans. Katikati hapo yanaweza kuingia matukio kama surprise. Tukapanga jambo likaingia hapo katikati. Lakini hiyo ndiyo ratiba nzima ambayo tuko nayo kwa wiki hii kuelekea kilele cha wiki ya wananchi. Nitumie fursa hii sasa kuwakumbusha mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu yetu Young Africans viingilio kwa kuenda kuitazama sasa hichi kilele cha wiki ya wananchi. Hapa Alwata alikuwa anazungumza, tayari tiketi za VIP A zimeshamalizika. Tiketi za VIP A tayari zimeshamalizika na tiketi ambazo tuko nazo sasa hivi ni tiketi za VIP B, tiketi za VIP C, mkwala machungwa na mzunguko. VIP B ni shilingi 30,000, VIP C ni shilingi 15,000, machungwa ni shilingi 10,000 na mzunguko ni shilingi 5,000. Tuelewane hapo wananchi, tiketi hizi zinakimbia kweli kweli. Tiketi hizi zinakimbia. Kuna watu walikuwa wamezoea kukaa VIP A na wana mazoea ya kununua tiketi siku mbili au siku moja kabla ya mchezo. Tayari wamekosa hiyo nafasi. Tiketi za VIP A zimeisha siku moja kabla. Maana yake unavyozidi kuchelewa ndivyo tiketi za VIP B, VIP C, machungwa na mzunguko zitakavyomalizika. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwaomba sana mashabiki wa Young Africans, twende kwenye vituo vya kununulia tiketi, lakini pia tununue tiketi kwa njia za simu zetu, mitandao yote, haraka iwezekanavyo tumalize tiketi mapema. Focus ielekee kwenye burudani siku ya Jumapili pale Benjamin Mkapa. Kwa haya machache nimkaribishe sasa Haji Manara aweze kuzungumza, atie neno la hamasa kuelekea kilele cha wiki ya wananchi. Karibu sana.
Salamu alaikum wanahabari, wanachama wenzangu wa Yanga na Watanzania ambao wanafuatilia kupitia mdhamini wetu Azam TV na media zilizopo hapa. Leo ni siku adhimu, ni siku kubwa, ni siku yenye maana kubwa kwa ustawi wa Yanga, lakini na ustawi wa football ya Tanzania. Tumetangaza shughuli zetu za wiki nzima kuelekea tarehe 4 siku ya kilele, lakini pia niwape habari njema, champion wa Kagame Cup msimu huu Red Arrows kutoka Zambia ndio tutakaocheza nayo tarehe 4 pale Benjamin Mkapa Stadium. Red Arrows, mabingwa wapya wa kombe la Kagame, ndio tutakaocheza nao siku ya tarehe 4 pale Benjamin Mkapa Stadium. Wote mnafahamu sifa za hii timu ya jeshi, Na wametubonyeza wao, wanakuja na ndege yao ya jeshi. Juzi niliziona zile tarehe 25 siku ya Mashujaa, basi Red Arrows nao wanakuja na chuma chao wanaingia nacho. Tutawasubiri, tutacheza nao tarehe 4 na Jumatatu watarudi kwao Zambia. Hilo la kwanza. La pili, ndugu zangu, jana tumeshinda kikombe chenye hadhi. Kampuni ile ya magari ni moja ya makampuni makubwa sana duniani. Tumekwenda pale, hakuna aliyeamini kama tutashinda kile kikombe. Fighting spirit ya wachezaji wetu, maelekezo ya makocha wetu yametupa ushindi wa ajabu away wa 4-0. Na hatukucheza na timu dhaifu. Kaizer Chiefs ni giant wa soka la Afrika Kusini. Kaizer Chiefs inatajwa na washabiki wengi zaidi South Africa. Tumewapiga 4 Bloemfontein, 4-0, 4-0, 4-0 za ukweli ukweli kabisa, mbele ya washabiki 40,000. Washabiki wao, watu wetu walikuwa wachache wa Tanzania wanaoishi South Africa na wale ambao wamesafiri. Hii maana yake nini? Maana yake Yanga sasa isha set standard kubwa kwenye mpira wa Afrika. Kwenda kucheza mechi kama ile away, watu 40,000 wamejaa pale, na kiingilio chao nilikuwa naangalia cha bei ya chini, tumewazidi kidogo wao, nadhani kama rand 40, almost 6,400, 300. Wananchi wale wa Kizulu na wa Kixhosa 40,000 wamejazana kwenda kuiangalia Young Africans ikicheza na Kaizer Chiefs, na tukawapiga surprise ya kufa mtu hizi. Hii ndio starting point yetu. Hii ndio maana ya Yanga. Huu ndio ukubwa uliotengenezwa Young Africans. Mechi live, sio zile mechi unajificha na kiredio chako unatuma matokeo. Live. Azam jana wametupa vitu live. Tumempa mtu arba ngapi? Arba away. Tuna kikosi bora sana. Jana baada ya ile mechi, kuna rafiki yangu alinipigia simu kolo kweli kweli, akaniambia Sheikh, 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 itawezekana hii mechi ya tarehe 8 tukaomba isogezwe. Nimewaona, akasema kiukweli kabisa ile namna mnavyocheza, defense line ya Yanga ilivyokuwa compact, jinsi golikipa wetu wanavyoanzisha ile mipira, mwangalie Khalid alichokuwa kikifanya jana, mwangalie ule Maxi, kila eneo mpira ulipokuwepo yeye ilikuwa mali yake. Hapo Pacome na Chama tulianza nao juu, Baleke tulikuwa naye juu, tukawapiga watu 4. Narudia, tumeset hiyo standard. Naamini wale Kaizer Chiefs haitawajia tena akili yao kutualika Yanga, sababu zile nyingine zilizotoka zile ya Dube, kuna muda Aziz Ki, kuna muda Maxi, Clatous Chama alikwenda akagonga chuma, zingeingia zote zingekuwa 8, zingekuwa 8. Hii standard maana yake ni wanaotupa wachezaji wetu, waloiset viongozi wetu, maana yake sisi washabiki tuirejeshe kwa kuja uwanjani. Yaani haiwezekani, hainiingia akilini Yanga na ubora huu na hiki tunachokifanya, eti kuwa na mapengo tarehe 4, haiwezekani. Ndugu zangu wana Yanga, popote mnaponisikia, Watanzania wenzangu, raha jipe mwenyewe, njooni mpate raha. Mechi itakuwa nzuri sana. Waratibu wetu wameandaa programu kubwa siku yenyewe ya tukio, na mimi nimejipanga tarehe 4 niwe na big surprise katika utambulisho wa wachezaji ambao sijawahi kuifanya huko kabla. Tunakwenda sio kuisimamisha nchi, tunakwenda kuiambia Afrika hii ndiyo Yanga. Lakini tunataka watu 57,000 wawepo pale uwanjani. Tiketi zikatwe mapema, tusisubiri msongamano wa siku ya mwisho. Unaanza kutafuta tiketi Jumamosi, Jumapili, hapana. Viingilio vishatajwa, msemaji na afisa habari wetu kishazungumza. Naombeni wananchi, hii ni fahari yetu. Tuna ubingwa mara tatu mfululizo, ubingwa mara tatu ndugu zangu. Kila kikombe sasa hivi tukija hamu hamu, vipi tusijaze siku ya wananchi? Jana klabu yenu imeingiza milioni 280 kutoka kampuni ya Toyota. Kuna wachezaji hawajakutana na kikombe muda mrefu, wamevaa medali. Mechi ya tatu, mechi tatu haijamchukua miaka 4 wala 7, mechi hizi. Hamu ya kikombe, hamu ya mataji ndicho ilicho nacho hivi sasa Young Africans. Sasa tutafanya hamasa, mimi na mwenzangu na timu ya habari yote, tutakuja kwenu kwenye maredio, kwenye ma TV, tutafanya marosho, tutatumia njia zote za hamasa ambazo kwa siku zote hizi wenzangu wamekuwa wakizifanya. Tutaendelea kuzifanya kwa nguvu zaidi. Matarajio yetu tuwaonyeshe how Yanga is big in this country, tuwaonyeshe kwa vitendo. Sisi ndio defending champion wa nchi hii, sisi ndio champion of all time wa nchi hii, sisi ndio klabu maarufu na mashuhuri zaidi nchi hii. Vipi tushindwe kujaza watu 57,000? Jana pale watu 40,000 wameingia. Na kuna kitu jana nimejifunza, na wenzangu mnaoangalia mechi mtakuwa mashahidi. Mechi goli la kwanza nilikuwa naangalia na babangu nyumbani, washabiki wao hawajaondoka. Azizi akawapiga chuma cha pili, wapo wameng'ang'ana tu. Zizi akaweka chuma cha tatu pale, ameona ile pasi aliyoifanya Prince Dube, ameangalia kwa jicho la rehema au kapata ule mpira akafanya delaying, ile delaying kama sekunde 6, ana dribble, anasubiria apite, akachomeka kitu chini, kenda ka goli la tatu, hawajaondoka, wamo bado. Azizi akaenda akawaadhibu kwa makosa yao, goli la 4 hawajaondoka, wameondoka wakatoa kikombe. Tunatakiwa tujifunze kutoka kwa washabiki. Kuna kitu nimekinotice, nadhani hali mwenzangu nimekiona. Mwisho, tuna jezi. Sitegemei mwana Yanga aje pale bila jezi. Jezi zetu nzuri sana, zina ubora wa hali ya juu. Wanunuaji wa bei ya jumla washajua bei zao, na sisi wa rejareja.
Jumla Sheikh, tumemaliza 500,000 jumla. Hiyo nadhani tumeita pesa 100, si 500,000. Haya, warejareja bado hapa klabu sio nauziwa. Hapa klabu zinauzwa, lakini maduka yote ya GSM nendeni mkanunue jezi, wananchi wana Yanga. Na ile sio yeye kama alivyosema Ali, sio tambala, ni jezi nzuri kweli kweli, mashallah. Kwa hiyo nawaomba sana wana Yanga, tununue jezi, tukate tiketi zetu, sisi tutakuja kwenu kuendelea kufanya hamasa na tutaikimbiza kweli kweli. Lakini mwisho kabisa nawaahidi ndugu zangu, hiyo tarehe 4 haijapata kutokea. Yaani mimi nashukuru sana ratiba ya wenzetu ilitangulia tarehe 3. Wallahi tungeanza sisi wangeairisha show yao, na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu kile nilichokusudia kufanya asingesubutu mtu mwingine na hata sogea mtu mwingine kushika mic. Introduction hii haijapata kutokea. Siji na kufunga kamba za viatu na kuja kivingine, na kuja na kitu kipya, nchi ijue hii ndio Yanga Afrika. Ndugu zangu nawapenda sana. Mungu ibariki Young Africans. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Asalamu alaykum.